Buda,
Mwingi.
Yeah, inauma.
How does that
unapatikana aje ukicheat na mwanaume? We ni mwanaume.
That's crazy. Yeah, hiyo nayo inaweza uma.
Like msee, afadhali upate dem yako akicheat na dem. Kama kuna kitu Kenya watu waonanga ni haraka.
Yeah, time.
Msee, mnaweza agree mtameet 10 am.
Chukua tu.
Awe.
10 am unampigia na kwambia, ndo huyu mimi nashuka, niko hapa roundabout, niko hapa roundabout naingia koja
Kwa matatu.
By the way, Nairobi nayo kumeet na msee
saa hii.
Msee bado kwa bafu.
River Road ama mandege za Kamkunji.
Mnashangaa mbona manini wanang'ara hivi siku hizi, ma CS na manini. Wamejua aje hii fashion?
Kumbe pesa za athlete mnatuma nini?
Cause hizo planyo zilionekana kwa TV zikiwa fake hapo hivyo.
Tokyo.
Oh yeah. Mark.
Goi.
They expected you to leave a mark. Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi ni tight.
Hapo ndo najua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morale.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Do this shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende. Niaje niaje wakuu, welcome back to another episode of Ma-Foreign Podcast. This is episode 40 with
40.
Yo, yo.
40.
me, I go by the name Cheche 25 Flow.
Naitwa Mugwanja aka Uncle 7.
Naitwa Josh aka Mhesh.
And Marko, aka Kiing Marko.
Na sisi ndio Mavolin.
Ndio hivyo.
Kabisa kabisa. By the episode 40.
40.
Episode 40 manze, imekimbia.
Where did the time go?
Kama siku za Yesu jangwani.
Ilikuwa niseme.
Manze.
Ulikuwa unasema hivyo? Nimefikiria hivyo nikakumbuka niko Lent sasa hii na nimekumbuka kuna kitu na 40.
Basi sasa watu wanajua, watu wanafaa wajue, man shall not live on bread only.
Siku. What can man live?
Wapige subscription pale hivyo.
Oh, by the way, that's true.
Si 40
Oh,
Oh.
days, 40 days ndo.
jamani, mimi karibu nifikirie unaenda siku zingine
Hey.
Hey.
Kwani amsomi Biblia?
upande ingine bwana.
That could turn out to be anything.
Tunasoma? Yeah. Before waambie uchange hizi mawe zikuwe mikate ukule bwana.
Manze.
Usitemptiwe, lakini you can be tempted to touch the subscribe button.
Nasikia kuna jamaa alijaribu kula mkate na samaki akasema, huyu mtoto wa sajali tu vako.
Yeah. No, alisema aliona kwa nini zilibaki.
Oh.
Juu haziko zina slap.
Hey, buda, mkate na samaki. Wewe una imagine kula mkate na samaki?
Hiyo kama hiyo samaki ime.
Na hawakusema kaa watu walipewa maji. So
No, kuna watu wanajua kupika samaki. Kuna samaki ile ya stew.
Yeah, mchuzi, lakini what 5000 nayo ni mchuzi na watengenezea.
we unataka kusema hii samaki,
No, najua lakini nasema kuna ile.
unataka kusema hii samaki mbili aliturn into hiyo ni 3000. Unataka kusema ilikuwa wet fry.
Five, five, ilikuwa five, ilikuwa three.
Ilikuwa samaki wet fry.
Anaweza kama anaweza turn samaki, inaweza kuwa ni wet fry.
Hiyo nyama ulikuwa unapata tu kapisi kamoja basi.
Ndio, si ni you just eat.
Samaki zilikuwa hata zilibaki msee.
Hiyo stuff, hizo teachings zilikuwa zinaitwa parables, ndio? Ama ilikuwa a real thing?
No, teaching zake ndio zilikuwa
Ama
No, hii ni kitu ili happen, hii ilikuwa miracle.
parable. Hii ni kitu ile happen. Ni kama ile ile ya maji na wine.
oh, hiyo ni miracle by the way. No, uh-huh. Oh yeah.
Kuna hiyo. Na pia sasa kuna hii ya ilikuwa how many fish and how many loaves zikachange zikakuwa mob.
Si ndio hiyo 5000 loaves and ni samaki 2000.
Yeah. 2000 I think. Ama I think so.
Yeah. I hope basi ilikuwa wet fry because
Tutaangalia hapo. Kama ni wet fry you can make it. You can make it. Kama high school ulikuwa unakula boflo na soda, samaki na hiyo ni protein.
But unajua hiyo kuna kitu ya kuteremsha though.
I guess. Yeah, I guess. Enyewe kulikuwa na maji, hiyo ni swali poa.
Jua hawajaongeleanga maji mahali.
And I hope hawakudungwa na hizo mifupa za samaki by the way.
Ndio maana ni Yesu, Yesu ni Mungu.
By the way, zilikuwa boneless fish.
Manze.
Kumwelewa, utamaliza kumwelewa.
Patrick's.
Facts.
By the way, siku hizi nacheki hizo mtandaoni watu waki like now they are questioning a lot by like hiyo story ya Bible na kila kitu hapa na pale.
Yeah.
Of course kila msee ana support argument yake hapa, of course zina make sense zingine.
Yeah.
Sasa wengine wetu hatunanga opinion na but tumebaki tu hapo katikati, we don't know.
Unajua ni lazima ukuwe
Yeah, but
Yeah, but
na imani. Imani ndio the main thing.
unajua kitu you happen, watu usually when they're trying to push a certain agenda, mtu anaendeanga verse yenye inasuit hiyo kitu.
Yeah.
Na Bible kwanza iko na vitu mob sana inaji contradict kiplani,
Yeah.
Yeah.
but ina depend na interpretation yako na where una apply hiyo kitu. So kuna mtu ataona verse fulani amue hii ndo natembea nayo.
Yeah.
Kweli.
Hii ndo natumia kuwakemea.
Yeah. Kama unaweza angalia Songs of Solomon useme, kama Solomon alikuwa anapenda wanawake, mimi ni nani nisipende wanawake? You feel me?
Aswa mapadre pesi kama Kanyari alikuwa anasema panda mbegu.
Yeah.
Na vasa na kusomea hapo kwa
Yeah.
Yeah.
Biblia vizuri tena sana.
Plant a seed bwana.
Malachi 3:10.
Yeah. Ni 310. Oh, ndio maana nini yake ilikuwa 310.
Yeah, si ni mbegu ya 310. Hiyo ndo inakuanga ile verse ya sadaka.
You see?
Oh.
Okay, that makes sense.
Yeah.
So that thing alitonga kwa it's from the Bible.
Yeah, ile ngoja.
Yeah. Hiyo kupanda mbegu ilitoka kwa Bible.
Wow.
Lakini unaona ina depend tu na venye una interpret vitu huku nje.
I feel like kwa hii Bible, if you uingie ndani usome vizuri, you can use it to make some good money.
People may use it to make.
Of course, like I feel
Sasa example, kuna hii ka audio fulani inatembea ya huu jamaa alikuwa anatafuta ni 40K kujaribu kuraise kitu. Akaambia Usher, ushers close the door.
Oh yeah. Alisema watu hawatoki mpaka wa raise hiyo do.
40K, 40,000 itoke. Hiyo si ni watu ameweka watu hostage.
That's literally hostage.
Say
Hiyo si na aliambia ushers wafunge mlango msee.
I know.
Na wakafunga.
Buda, so hii 310 inasema, "Bring the whole tithe into the storehouse, that there may be food in my house.
As an usher, why not?
Test me in this, says the Lord Almighty, and see if I will not throw." So hii ni ya kukwambia leta.
Later, bring it.
later.
Anasema si mimi
Give it to
Test me.
nimesema,
Yeah.
me.
si babangu amesema, ni Biblia inasema.
Ni Biblia ndio inasema.
Ni wewe umesema? Hapana, ni nani?
Hapana. Ni Biblia inasema leta. Leta kwa nyumba yake.
Na watu walitoa 310.
Sahiyo Asha ndo ameshawekea kisahani hapo.
Watu wacha si kuna kale kalikuwa kanapita kwa TV, kale ka bulletin. MC watu walitoa pesa.
M-Pesa.
Manze.
Yaani huo jamaa alikula pesa but
Siliwaambianga tushaekelea hiyo glasi ya maji hapo mbele ya TV ikaombewa hapo.
oh, mkaiombea.
Oh, time ya Pastor
Ilikuwa Ng'ang'a.
Kanyari.
alikuwa anaitwa aje? No.
Ilikuwa Kanyari ama ilikuwa Ng'ang'a?
There is the guy from radio alikuwa anaitwa
Nani huyo? Radio gani?
aje huyo jamaa alikuwa na nini? The guy used to Pius.
No, si time ya Pius.
Oh, Pastor Pius. Pius Moiro.
Pius nayo ni kitambo.
Pius Muiru.
Moiro.
Pius Muiru.
Pius Moiro.
Na nakumbuka church yake ilikuwa wapi pale
Ama si mliweka kwa glass.
Si ilikuwa Odeon.
hivyo, ni Odeon ama ni Tea Room?
Sema ilikuwa ndio Odeon.
Ni audio.
Odeon, Odeon, Odeon.
Odeon. Hapo Odeon.
Buda, kwani nani huyo mliweka glass kwa maji?
Huyu ilikuwa Kanyari.
Kanyari ndio mliwekea gas.
Hii ni back in 2012.
Kanyari.
Msee alikuwa kwa TV hapo hivyo kila Sunday asubuhi.
So pia ulikuwa
Mlikuwa mnaoshwa.
Kitu tu kufanya ni kupanda mbegu.
By the way, msiwahi. 310.
oh,
And the thing is,
Hiyo hatukutuma kitu.
amkupanda mbegu.
anawekeanga like a certain amount, pia huo unaona Mungu akufinyi sana. 310 si nyingi.
Actually jana nilikuwa ni nikipiga mboka nilikuwa napiga, nilikuwa na sikiza radio, ilikuwa radio ya hapa. Ni ile KTIS. Walikuwa nasema hii ni listener sponsored nini nini, the goal tunatafuta mtu wa kugift 5000.
Radio station.
So mtu ukienda kugift una gift 5000, but wanakwambia unaweza fanya in installments $40 a month.
Oh wow.
Yeah.
Unapata wadi solution.
Na mse hiyo kitu walishinda wakirudia mpaka wanasema, "Oh, there's no one on the call right now, you can call and make that donation," nini.
Solution.
Mse walishinda hapo wanacheza ngoma mbili, wanakupea story, "Oh, kuna huu jamaa alisema, 'I lost my dad sijui in 2010 on the way to the sijui morgue.
Wanarudia hiyo stuff.
I turned the radio on and since then I've always been listening to this.'" So inakwambia sikia story ya huyu jamaa manzee, we toa kitu.
Yeah.
But do you think it's okay for like Christian, sema kama your radio station, TVs, to kind of like fabricate some stories?
Fabricate stories kiaje.
Because some they use that as well.
Of course, because
I'm sure.
So
I'm sure.
mainstream
because kuna stories zingine unafikiria unasema we hadi msee,
Yeah. Hii nayo hii story ni ngori, yeah?
Ama mtu anapeana story anajua pia vile
actually anajua
Yeah.
anaweza kuja niketi hapa niwambie, "By the way, unajua kuna huu jamaa fulani."
pia. Yeah.
Yeah. Unaweza.
What I know pia sometimes I'm a host, like inakonga sometimes scripted.
But
I feel like wanaweza take
yeah.
Kuna ile ishapigwa before.
hata hizo madebate unaweza pata msee ana take a side, not that ana subscribe to that side, just to bring a conversation. Una understand?
Yeah, but for Christian
Like
Yeah.
radio, msee, kwanza I feel like vitu kama hiyo Christian radio, it should be illegal to prey on people's emotions
for oh the,
Yeah.
to make money, because msee ni story wanakusalia, wanataka tu ufeel remorseful ndo utume kitu.
because you're literally not paying taxes as a Christian and yeah.
Lakini at the same time you also probably au inaweza kuwa ni reality pia, au watu wanatafuta tu mbinu ya kusaidia hao watu.
Kweli, of course kuna true stories, yeah.
Ni kama tu zile ads za wale watoto wanakuwa kwa TV wamekonda, mafly ziko hapa. Wanajaribu kukuzia hiyo picha ndio utume donation usaidie hao watoto.
So ni poa wa fabricate story yoyote.
Si, so mi nasema kuna ile they use it to a good point.
Kaa kuna
Si poa wa
Kweli.
yule,
fabricate kujio naye it makes sense, especially in a Christian show. Yes, you are just doing
oh yeah. But buda, kuna yule Msomali na mzungu ameshikwa like 3 weeks ago, walikuwa wanatumia hizo, sikumbuki ilikuwa inaitwa nini, but ni ya kusaidia watu and stuff na watu wanakula poverty.
hizi za watu wamekonda.
Hawa wasee wali scam over, I think ilikuwa over 1.2 million ama over $2 million.
Hey, watu wana hiyo ni USD.
Yeah.
Huyu jamaa apparently ni wa hapa hapa Minnesota. Huyu jamaa alikuwa tu anaenda shopping maduka za kifahari.
Bahali yake.
Hey,
No man.
Oh yeah.
Na anakula tu pesa ya watu.
Manze.
Conmen hawatawaisha. Wanakujanga tu wakiwa hivyo. Ni a wolf in sheep's clothing.
you live and you learn.
Kwanza Kenya, kwanza sahii hawa conmen wetu wenye wanavaa suti ndio wanaenda kutuangamiza.
Oh yeah, conmen wa suti ni wengi.
Juu mmecheki hiyo export tax yenye US imewekea Kenya.
Kenya ni what percent?
Oh yeah. I think ilikuwa 10%.
10.
Yes.
But
Hey, 10 ni mob msee.
on the flip side, kutoka US kuja Kenya ni 16%. So yeah.
Oh, for real? Oh, so wana nini? They just slapping each
But
Hii mwache kupiga
other.
sasa kitu ni who needs who more?
kelele, mwache kupiga nduru.
Obviously, Kenya needs US more.
Now, either way, but pia so unajua of course sahi I think Kenyans sisi ndio tunadai hawa say either way US.
Yeah.
So but I don't know how much tuna export from Kenya kuja US.
Kama
What
probably not
Kahawa, chai.
kahawa, how like
kahawa na chai for sure.
Yeah.
Athletes. Sawa, athletes pia ukuja kama exports.
Yeah.
But I think no, ni ukweli walai. Haujaona watu wanaenda sijui Kansas University kukimbia, unaona tu hapo something something Tanui, unashangaa huyu jamaa ako 18 kweli, ukiangalia sura imegonga miaka msi.
Wewe unajua Afrika miaka yao.
Hizi ma college, yeah, wanakujanga huku ona, wajua shule zi waleta ndio wakishinda championship, hiyo ni pesa unaleta ndani pia kwa shule.
Of course.
Students wanapata free tuition, blah blah. In the long run shule ndio inapata the bigger like chunk of the thing.
Yeah. Nakumbuka hata tukiwa kampo timu ya ball, msee ilikuwa tu imejaa wase wa Europe.
Oh, for real?
Nice.
Yeah. Ama nini students.
Wasabians and stuff. Akina Doncic.
Zi wase no. Si basketball, soccer.
Oh, soccer. Hey, for real?
Yeah. Yeah. Hawa wase wa Germany, England, nini.
Watu wa in it. Watu wa in it, bruv.
Oya, wase wanapata manini kukam kuchop, but msee amekuja kucheza ball.
Hey, msi, but hawa watu walikuwa si
Msee anakuja anafanya course fulani tu ya ujinga ndo acheze shule.
ndio wachezee shule ball.
No.
I mean, that's if that's what they need to do to increase their sporting values. Juu sports ziko na pesa, especially huku. Ingekuwa the same way Kenya, tungekuwa mbali.
Eh, buda.
Ka nimekuwa nikifuata rugby sevens yenye iko Hong Kong. If we really put in money to our rugby program, tungekuwa mbali.
Asa angekuwa tuna dominate mbaya
Oh yeah.
So far tuko mbali, tungekuwa mbali.
sana.
Mbali zaidi.
Unajua tuko fiti, yes,
Yeah, tungekuwa mbali
Like
but before talent is picked out, mse, before sport iwe Kenya inatake a minute.
kabisa. Tungekuwa mbali msee. Yeah. These are like ukispotiwa unamaanisha uko fiti.
Alafu
na unajua msee huku Kenya huwezi piga hiyo sport like ka rugby hivi full time job.
unapata Uwezi. Ile do
Anakuambia hao wasee.
To
wanakanjwa msee.
Yeah.
But country yetu kitu Kenya haijafanya, haijachukulia sports serious na kuna ukora mingi inaendelea because ukiangalia kaa saa hii hata Kenya haitakuwa AFCON because hatujakubali kuleta quality na zile upo zinaendelea.
Yeah, they haven't really. Yeah. Na sisi ndio tunaenda kuhost.
Kaa saa hii goalkeeper wa Harambee Stars alikuwa
Oh yeah. Kwa ile nini ya ku siku ndio nini ya match fixing ya.
match fixing, analipwa msee, unaona bola anapigwa bola, anaweza shika, anafanya hivi mikono, bola inapita inaingia bao.
Anacheza Onana style.
Manze,
Nimechomea mtu wetu.
tutaingiaje AFCON kama tunafanya match fixing mpaka na national team msee?
But kuna mtu aliweka comment ya maana akasema they are pushed to a point where they have to juu ya mfuko.
Of course.
Nimesahau nani, kuna big comedian alisema I understand him, ni venye mfuko nayo angekuwa mtu well off, hiyo hata match fixing angefanya.
Hawezi.
Exactly. I feel like the government really needs to invest in the sports because that also creates a brand. Like, ina create image ya Kenya, ina enrich. Alafu najua.
Tunajulikana na kukimbia, but we also need
But sasa wata invest aje in the sports kama uniform ni dasta zao nyumbani?
hiyo story ni bamba msee.
Eh?
Hey,
Uniform, surely uniform.
Yeah. Msee akapatia. Ilikuwa alipatiwa hizo uniforms apatie the actual athletes.
Watu wana mchezo.
Akaenda akaanza kuziuza. Unajua ni kama huku.
Manze.
By the hizo story hizo visanga za my
No, it's ni crazy, ni ukweli Mark. You are laughing.
Damn, bro.
uniform and stuff, hawa say
Kuna watu wanakapitia huku nje.
Damn.
huku Kenya bana, wasee walikuwa wanapitishwa ka msee, wasee wana badala wasee waende buda, jamaa amebeba familia yote mzima kwenda kuwatch game, wamesahau kuweka wasee wenye wanafaa kwenda kupiga kuparticipate wenyewe.
Yeah. Kaseme sisi ni ma-athletes na coach wetu wako pale ako like anafaa kutulipia sisi juu sisi ndio tunaenda kucheza.
Mapolitician wamejipatia
Anabeba tu watu wake. Anabeba mtu mmoja.
Ni kubaya msee.
Mbaya msee.
Kuna time nini ya Kenya walikatazwa kutravel juu ya ile majina walisubmit.
Alafu wanacheza aje sasa?
Ai, hawa sasa walikuwa hawa watu
Hazikuwa zina make sense.
Crazy.
wote hawakuja kukimbia. Mwezi tuambia watu
Yeah.
Ama mara ngapi umesikia wasee wako stranded somewhere?
wanakuja kukimbia ni wanne, but makoch ni 16. Oh yeah.
Yeah, that happens.
It's sijui team ya Kenya iko sijui Nigeria, sijui amelala ndani ya
Mpaka ile time sijui
Airport.
sijui ndani ya airport.
Morocco ikabidi wametu bail out hoteli.
Yeah.
Sijui
Oh, ni Morocco alisaidia. Shout out to Moroccans.
I think ilikuwa Morocco manze walitoa, tulishindwa kulipa bili ya hoteli.
sijui wasee wa timu ya nini, sijui whatever handball sijui iko wapi.
Yeah.
Buda, kuna time ni team ya handball ilikuwa ililala airport.
Crazy. Bana.
Yeah, ni ndo naongelea.
Kitu kama hiyo, vitu kama
Eh.
Noma tena
mingi, vitu kama hizo zimehappen.
Ya madem manze, kwanza
Msee, ni noma.
sana.
Na yeah, ilikuwa madem.
madem. Mnaacha madem walale airport msee.
Ilikuwa madem kwanza, yeah.
Wengine wamebaiwa budget itolewa ya viatu za Origi zimebaiwa, mnafika kwa watu wanapewa ma Air Force,
Hii ni noma tena sana.
Yeah.
mandege imbo hapa.
Manze.
Which makes no sense.
Ilikuwa nini time ya ilikuwa opening ya nini by the way?
Walipo mandege vile.
Haiko Olympics, ilikuwa Olympics kweli.
Walipewa ndege zingine hapo imbo.
Imbo.
Hatujaomoka.
Oh, yeah,
Ilikuwa imbo.
Maimbo tu.
manze ni ile wanafaa
Hey.
Na budget ilitolewa bana, mandege oriji bana.
kupewa nini quality. Manze.
Wacha tu. Which to me it makes no sense. Akina Nike wanaendanga huko
Just sipping tea right now.
Iten kuscout our runners. Kama Kipchoge akienda kutrain, ye run na viatu hakuna mtu hii dunia ako nazo.
Oh yeah.
Specifically for him. So they make a design for them. So for them vitu kama hizo viatu zinafaa kuwa very easy access. Lakini waki bring the government into it, they make it worse.
Oh yeah.
Oh, kutoa tu, wanafaa tu kutoa tu government as a middleman, waende tu directly to
Hiyo kiatu haizi iona.
I feel like
the athletes.
we've like inaitwaje, we've progressed in the running factor, marathons nini na
Yeah, au tuko mbele kabisa.
Talent iko.
sasa, and you know that one has been like the headlight for most of the sports things for Kenya.
Talent iko msi. For Kenya, yeah.
Sasa kuna ile like pesa mob inaenda hapo juu results ziko juu kabisa, wanataka kumaintain and wanasahau kuhusu the other sports that we could be doing,
Buda, hata si wao wanaweka do, hii do mob inatokanga nje.
Yeah.
Oh, do ya Kenya ya sports inakuliwa.
Yeah. It
Actually
Kila sport yu allocatiwa nini yake, budget yao.
usually comes from outside. Yeah.
But
Ama watu kuinja wanakuja kama nini ya
lakini haifiki mahali inafaa kuenda.
haifiki.
msee, kama nini ya ile ya Kipchoge ya Breaking Two, Ineos ni kampuni ya mafuta ndio ilikuja ikasponsor hiyo stuff.
Sir Jim Ratcliffe. Yeah.
buda Kenya huko hivyo hata kitu yote ilituma ni congratulations.
Na athlete mwenyewe.
Athlete mwenyewe, the rest of the
Athlete mwenyewe.
but they Kenya, I say how ma they are self-made. Let me say I say they never get
Yeah, they are self-made millionaires.
Most of them.
help from the government totally.
Yeah.
Those guys ni wao peke yake wanajibeba.
Oh yeah.
Ukijituma.
Hebu imagine sasa gava ingekuwa inapiga some support kidogo.
Yeah.
Imagine there's a lot of talent huku mashambani,
But
Oh yeah, talent iko.
grassroots and stuff.
pia ile ukora inaendelea hata kwa scouting msee.
Eh? Na ile ukora, yeah, pia hiyo. That's another thing.
Nakumbuka hata Omanyala akipeana story yake, ye alifaa kwenda Olympics sijui
Angeshiningi kitambo sana.
2012?
way before hata nini, akaambiwa, "Ah, wewe ndo umekuja, kuna maveteran hapa wamekuwa wakingoja hii chance."
Ilikuwa 12 kweli. Kuingia, yeah.
Yani msee, you have the best time but ndo mtu aparticipate kweli ama ndo maana Kipchoge alisemanga Olympics ni kuparticipate.
Olympic.
Because wezi niambia then mbona tunaenda kama hatuendi kushinda?
It's not a matter of winning. It's about participation.
No, oh, no, I get that for sure. Lakini, hey, no.
I think he was trying to maintain a humbleness.
Yeah.
By the Olympics ndio wasa aliona mandege imbo nimekumbuka.
Ilikuwa Olympics. Hizi yenye zimepita.
Hizi zimepita.
Wa, tunabebangwa ufala huko nje.
Na I think Nike ilikuwa imetuma mandege oriji zikujie wasee mtaani.
Nike should,
Yeah.
yeah, see the outfit.
Sasa mjamaa waka short change msee hiyo kitu moja mbili tatu, wakachukua ndege imbo za River Road ama mandege za Kamkunji.
Yeah. Mnashangaa mbona manini wanang'ara hivi siku hizi, ma CS na manini. Wamejua aje hii fashion?
Kumbe pesa za athlete mnatuma nini?
Cause hizo planyo zilionekana kwa TV zikiwa fake hapo hivyo.
Tokyo.
Oh yeah. But then unajua nilicheki viatu za athletes.
Hizi vitu nikasirisha, man.
Unasikia jo?
Yeah, ziukasirisha Wakenya wengi ni venye tu like there is nothing we can do, msee. I mean, there is something we can do, but there is nothing we can do at the same time.
Msee, unajua nilicheki viatu za athletes kwanza hata ball Europe. Msee, kuna kampuni Germany, we ka raia wa kawaida huwezi pata hata session huko. Wanaendanga unafanyiwa scan ya mguu yako exact vile iko every angle, unashonewa kiatu ya kufit mguu yako exact each kila mguu.
Yeah. Unajua miguu saa zingine hazikuangi same size.
So kama hii mguu haiko same size, inashonewa ya hiyo mguu.
Kuta hii ni 8, hii ni 7.5.
Si vile si tunanunuanga kiatu we zote zinatoshana.
Yeah. Unaenda una 8, 9.
Mguu yako ndo itaamua kama itatoshea ama itoshei, haina choice.
Yeah. Ndio maana hao wase huitisha nini hizo mashati hizo Hata zile nini zinaitangwaje, zile shin pads. Ziuko origi zote zimemekiwa tu design specifically for them.
Oh yeah.
Wow.
Yeah, huku lakini Kenya by then nimeona kuna si ya juzi, but of late kuna a shoe company inaitwa nini? Ah, si Kite. Kuna hii nini, Paper Plane, like next week inaitwa nini?
Huh?
Paper Plane.
Paper plane. Na Kiswahili.
Logo yao ni hiyo Paper Plane, if I'm not wrong.
Oh.
But imeanza kutembea tembea kidogo kidogo, and it's a Kenyan made company. So vitu kama hizo ndio the Kenyan government wanafaa ku like push.
Inatengeneza like za oh yeah.
Viatu za kukimbia haziko on the same level na Nike, because obviously Nike huweka research.
I think nimechekio nini?
Umechekio nini? Hebu acha nini? Login hapa kidogo.
Nimechekio
Iko na ako kanini, it's made in Kenya, designed by Kenyans. Lakini haijapushiwa venye Nike imepushiwa Kenya.
Oh.
Unajua Nike ni company inajulikana, but you also have to
Of course.
hadi wako na clothing pia from
make your stuff at home, yeah.
But
Wako na clothing pia. Kuna clothing, kuna kampuni moja inaitwa Keep Run ya Wakenya fulani, wase uende huko wana train, yani wazungu.
I bet.
So that company makes money. Ni kampuni ndogo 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 kama hizo zimeanza sasa ku make it, but before tupige the big big breakthrough takuwa mbali.
But speaking of Kenya, msee, this week kuna mtoi kijana wa form 3 alikuwa anataka kujimada.
Alikuwa anataka.
But so hakujimada. Sasa anti yake ama ilikuwa mokoro wake akaenda akashoma ankule wake. Buda walimkula wo mpaka akampasua bolingo moja msee.
Hey, for real?
Hmm?
What?
Jamaa alikuwa anataka kujiua. Badala ya kupelekwa aangaliwe ama therapy, mental health, nini nini, ni vita.
Mental health, yeah.
Jamaa alipigwa wo, alienda hosi.
Hii ilikuwa area gani ya Kenya?
Siko sure kama ilikuwa Kisii ama ilikuwa wapi.
Kwacha.
Yeah.
But then ni watu wenu walitengeneza hii kitu.
Msee, ina make sense gani?
Nitakushow.
Like msee alikuwa anajaribu kujimada. So alafu mnampiga.
Alafu wanakuja wanampiga.
I think vitu zingine
Si mmemwongeza reason.
Yeah, sasa hiyo ndio watajipatia more stress na wataki kujinini.
na pia like umeongea story by the way, pia this week kitu happen hapo similar to that. Jamaa alikuwa chuo, I think alikuwa chuo campus wapi huko hivyo. Chuo fulani ya kwenda Meru, I think. The guy ni Kisii pia, story ya Kisii. So jamaa akapigwa suspension juu ya kuvuta bangi. The guy came home. Huyu mamake akamuitia mankula wakuje kumpa discipline. Msee walimnyorosha hadi akadedi.
Wait, what?
Yeah. And you know what they did now to cover up the story? Wakabeba mwili yake wakaipeleka kwa nyumba, wakachukua dawa whatever pesticide hiyo ya nini, wakamwagia hivi ndio wase wadhani.
Yeah.
Waseme
Amejiua.
Yeah, but now the guy had bruises, like alikuwa amepigwa pigwa, damu zinatoka.
alikunywa, like anaonekana amechukua beating.
Yeah, of course you can know
Yeah.
Wow.
these are just physical injury.
Hata nini ule msee wa pathologist atajua pia.
Yeah. It's crazy. I don't know mbona watu, yani watu bado they are just having those the old ways of solve issues bana.
Like the solutions zenye watu kama nazo for certain situations, msee, hazi make sense.
Yeah.
Mtu amefukuzwa juu ya kutumia mimea.
Sasa angalia.
Ni mtu mzima, si ndio?
Yeah.
Mtu ako campus.
Achana naye kama adai chuo.
Si ni mtu mzima?
Yeah.
Naelewa ile uchungu wazazi wanapitia kutafuta hiyo school fees. Na najua hiyo ndo machungu ili lead probably hata mokoro wake kuambia mankule wake.
Lakini hao maanko zake pia kumgonga. Unajua kuna watu huku nyumbani hata hiyo
Hiyo ilikuwa up country?
Oh yeah.
chuo, hata chuo yenyewe hawajui, hawajaienda pia. I think those village
But
Si zile za
uncle village.
I think mokoro
up country.
Eh?
Zile za huko up country.
Huku Moshago.
wake akiambia mankule wake alikuwa na washow ndo probably waongeleshe huu kijana manze.
Yeah.
Unajua? But wao wakaamua kuchukua sheria mkononi. Ile design ya mtoto ni wa community, mtu yote anaweza
Bana.
That's some crazy shit.
discipline yeye.
But now place nafika hadi mama pia na cover up hiyo story, anasema eti hapa of course ni protect us wamebaki hapa because yeye ndiye aliwapa hizo instructions.
Yeah.
Yeye anasahau ame lose mtoto.
Yeah.
Man.
Ama anaona hata actually hii burden imeniondokea, hata nililipia school fees ikaenda kuvuta bangi.
But then watu wa nyumbani mmekuwa mkichoma pia, walipiga bibi mwingine juu ya kwa burial ama something. Kulikuwa na burial.
Oh, yeah.
Yeah, you remember that thing which has been going around.
Niliona, yeah.
Oh yeah, alikataa kumwaga mchele,
Mazali, yeah.
Yeah.
si ati mchele.
Mchanga.
Kumchanga.
Mchanga.
Kwa nini ya ex wake?
Yeah, ex husband maybe and stuff.
Si ilikuwa ile ya ex? Yeah.
Like, yani those cultural practices bana zimepitwa
But surely
Ati ni wewe ndio ulifanya akufe.
na
I'm like, huh?
maze. Let people know siku hizi kuna sheria bana. These are not the old days zenye you practice hizo mauchawi zenyu za huku nyumbani
Yeah.
buda, hata kama ni practice, sheria or not, hata mtu akatae kurusha mchanga utampeleka kotini.
ama in the name of Aje sasa.
Yeah, hiyo naye makes sense.
Like they made a choice.
Hey man.
First of all, huu mzae hawakuwa pamoja, walikuwa walishaachana.
Yeah, walikuwa washaachana.
Ye mwenyewe huu mother hata hakuwa kuje kwa hiyo mazishi.
Yeah.
Yeah.
Nili aliambiwa akuje alete watoto. Ye ameleta watoto ndo azike babake.
Baba wake.
So ye akisema hataki kurusha mchanga, kwanza mnampiga kwa mazishi.
Bana.
Like msee, ye ndo if anything mnafaa muache mseme pia labda anamon nini.
Yeah, that was diabolical.
But wow, people, mbona watu wanakuwa na roho chafu hivi? Lakini I feel like hiyo it's more than that moment, ni kitu yenye wamekuwa kibuild up ama something imekuwa
Hiyo ni mtu amekuja na
No, one, yeah.
like it should be,
machungu zake tu.
Wanataka kutolea msee
Wow.
yeah,
machungu.
Mtu life ina
machungu fulani. It was tuseme ikuwa ile day just msee
Amekuja ku like, hii hasira yote niko nayo nitatolea nani?
vitu zingine unaonanga acha nitolewe
Huyu ex huyu.
buda, si ni the same way watu husikia mwizi Nairobi wanataka kumpiga mob justice.
but hata hujui nini inaendelea, msee unaanza
Manze
Uko na stress zako, unafinywa
kupiga msee from nowhere.
Yeah, yeah, Nairobi pia Ruto amesumbua watu
na gava, hauna breko, hujakula breko siku sijui kaa
msee,
sana.
ngapi.
mtu life imempiga backshot.
Ya Nairobi naonanga, ya Nairobi ina make sense, ya ushago ndio imakingi sense.
Unasikia kitu,
Manze, but
Ya Nairobi inaweza kuwa pia umetoka kuibiwa simu jana, uko like inaweza
Hadi ya ushago bro.
they buda, haijalishi ni wapi, violence, hii violence I make sense anywhere.
kuwa ni huyu jamaa. Violence is still bad.
Hadi ushago.
Like hadi ushago Ruto bado anasumbua watu.
Hey, ushago pia.
Kwanza ushago unajua watu huokota makuni, we wanaweza kuwa na uo ingine.
Hadi ushago unatafuta usiku. Ushago anakuwa na heist.
Kuna msee tukiwa watoi,
Heist.
Ati heist.
Ushago mtu akuja kuiba kwenu. Sasa unajua mko na shamba kubwa. Hiyo ni heist hiyo.
Yeah.
oh yeah.
Oh yeah, by the way, that is true, that is true.
Dogi iko wapi nini? Hiyo lazima ujue.
Wewe kuisha. Msee tukiwa watoi kuna kuzo yetu. Huyu jamaa alikuwa mjeuri, alikuwa mrui. Na alikuwa anaiba do nini nini.
Kwa ni bado.
Huyu jamaa alikuwa anafungiliwa na anarushwa kwa gunia, anaenda anafungiliwa kwa msitu huko juu, ananyoroshwa.
Anatwangwa.
Na jamaa akirudi bado ni kichwa ngumu msee.
Sasa hiyo ndio ina motivate.
Huyu jamaa hata alikuwa anatushangaza. Alikuwa anaenda anafungiliwa kwa mti huko kwa msitu, ananyoroshwa proper.
Sahii akoaje?
Yeah, akoaje sahi by the way?
Sasa hii hata sijui, the last time nilimuona probably like 15 years ago.
You know people change.
Ako ama.
Hopefully ako sawa.
Bado yuko though.
Okay, we thank God, we thank God.
Yeah.
Oh, zile viatu nimeona jina inaitwa Enda Runs. Imetengenezwa na mama wetu sijui something Ombach.
Oh,
Nasema ni mtu wenu, mtu wa huko kwenu.
Oh. Endurance.
Umbachi.
Ni viatu zinakaa fiti by the way. Zinaomoka. I'll support one day. I'll buy one pair. I'll buy one pair.
Yeah.
But South Africa wamecome up na solution
Kwani pia.
Ya nini?
ya unachiki hii generation yetu na hiyo ingine hapo mbele yetu, watu wamekuwa wakistruggle sana.
Huyu jamaa huyo.
Wewe unatu address aje?
Sasa unajua naongelea yenu.
Anasema
Hajadanganya, ni nini mko offended?
Gen Z wazee na millennial wa young.
Bas.
Nini mko offended?
Haya basi.
So hawa watu wamekuwa wakistruggle sana.
Ndio.
Modelo wewe.
Unajua weekendi sherehe, of course weekdays life imekukimbisha, so weekendi unataka kutoa stress, unatokea dunda. Shida ni Sunday morning manze, unaamka na hangover ingine ijuani. So the best solution for you inakuanga ni kutoa lock.
Yeah.
But sasa hiyo inafanyanga watu hawaendi church.
Yeah.
So South Africa kuna hii church unaweza kata maji ndani ya church.
Wamekuletea lock.
Ni kanisa gani hiyo?
So yeah, unaweza kata
Yeah, it's been there hiyo church.
Sasa hii ni kanisa
maji.
Ai, hiyo kitu nilionanga way back
gani?
Oh yeah,
mseli.
Hii ni kanisa gani?
unaweza kata maji ndani ya church. Hata mapasi huko hivyo kuna wenye wanapiga maji yao pale hivyo. Huko hivyo but as a new member of course lazima upigwe drink. Yeah. But sasa hapa the only requirement wanasema they are actually better than serikali.
Hii kanisa inaitwa nini?
Serikali drinking age ni 18. Hapa wanasema if you're under 20 uwezi.
Hawezi ingia. Ah, okay, that makes sense.
Yeah. So mnaenda pale mnapiga injili yenu kaa bado mnabugia.
Na wase wanaimba.
Now, which
Ai, why?
Na kanisa imepata.
hey, boss, naweza kutumia hiyo nini link kuangalia
Unajua sasa hapo ndio uko free.
Nilicheck hiyo
Hebu by the way, itume,
documentary.
bidhaa.
Crazy.
itume, itume, itume,
Nilicheck hiyo bidhaa.
But the thing is, here, now that leaves me the question ni ile time tunanga church, 'cause I feel I say probably unajua ni spirit msee.
itume, itume. Mi bado sijaiona.
As much as
Oh,
Spirit on spirit.
does it mean ukiwa drinks we seem to like you don't have that mind ya ku ama unaweza you can't
Kama mtoto wa saa ajali geuza maji ikakuwa kinywaji.
Lakini hiyo ilikuwa kwa harusi. Hiyo ilikuwa kwa nini?
Buddha, those guys wamesema and probably wamesema maybe
Siku harusi bado mnapigwa verse.
Hiyo ni kwa kanisa part, yeah.
wakienda hizi church zingine wase wanasikia harufu wako like, ah, huyu msee wanaweza mjudge eti, oh, ako church na ananuka pombe and stuff, but the guy genuinely amekuja hapo hivyo
Yeah, na bado ana nini, yeah. Yeah.
Yeah.
pia anataka hizo blessings zake.
Yeah.
But msee, mbona sakramenti watu wanapiga na divei?
Na pia
Ndi sasa ni ile like sasa, no, inakuanga
Sio ni kinywaji? So kuna ile wakati mnataka kunywa,
Yes, fermented ile ngori.
no, hiyo si kinywaji, hiyo ni ile like wameigeuza ikakuwa damu ya Yesu Kristo.
lakini inakuanga kinywaji.
Ni kinywaji regardless, hiyo part hatujakataa.
Lakini watu wenye wanapokea wanasema sisi hatukunywi pombe.
Tukunywi pombe, hatukunywi pombe.
yeah.
Naweza penda hiyo kuona hiyo kanisa. Just hapo unajua hapo umejitolea, lakini ina depend juu at least inawaleta closer to God.
Manze, kwanza mavijana wamejaa hiyo church. Manze.
And I feel those guys might be a bit disciplined na vile wanakunywa pombe yao.
Yeah, si ati nile wanaenda kuzima.
So yeah, wawezi
Of course huendi kutingika church.
Okay.
kutingika and stuff, so.
Oh yeah.
Na inakuwa wako aje, wako wamenyamaza, wanasikiza injili,
Ah, ikifika ni kunyamaza wanyamaza, ikifika ni kuimba wako rada kabisa, lakini drinks zinasaviwa tu kusaviwa.
kuimba wanaimba.
Naweza imagine tu padre ako hapo ako anachapa tu kanini yake anasema
Okay, sawa sawa. Pia yeye spirit zake zimemshika.
Mbona nafeel hiyo church inafaa kuwa iko, yani from mwanzo hadi mwisho inafaa kuwa tu hype tu
alisema aje? Ati dakika moja anagonga
Ni
peke yake.
Manze.
hype tu mzee.
anagonga kiswing hivi dakika zingine kiasi unasikia
But msee, unajua unawachiki ama mapasi wamekaa huko hivyo kwa ile bezo kanga huko mbele.
Aha. Pale kwa altar.
Msee ako na drink yake hapa hivi ama kabia yake hapa hivi ana sip tu.
Hii episode ikiisha mnitumie hiyo link.
Iyo.
Hii kanisa bado sijaiona.
Yeah.
Oh yeah.
But it's crazy.
But the church ziukuwa funny because ka church hapa hivi church siufika msee, mara ya kwanza tuliendanga tuko like hapa hivi kuna mpaka nini mnauziwa madonut, majuice, makahawa.
Yeah. Yeah, yuko hivyo.
Msee unabuy, unaweza ingia church we upige kahawa yako tu ukisikiza service.
Yeah.
Si ka ile Kenya unajua msee huwezi ingia na drink kwa kanisa.
Na kahawa, yeah.
Oh yeah.
Hata maji.
But nikaelewa juu ile ni kahawa msee, hutaki kulala kwa service.
Ah, no. Maji nayo ni different. Yeah.
But they need to actually they need to make these things.
Ushailala kwa sababu by the way?
Ah, nani hajailala
Da.
Oh, juu mi kwa siku nimetoka club nikasema lazima nifike kanisa.
service?
Msee nilijipata saa ya gospel ikipigwa pale mbele, mi nilikuwa tu hivi kwa kanisa, zilikuwa zinaingia tu. Lakini ile kukokota nilikuwa nimekaokota.
Wewe uko hapo tu kwa kichwa unasikia injili iende mbele.
Lakini the thing is like uko alert unasikia tu, lakini umekaokota na you come tu
By the way, hakuna usingizi tricky kama hiyo msee. Kana kuanga kazuri alafu
Yeah.
Oh yeah.
unasikia vitu zikifia
zinaingia msee.
zinaingia, but alafu kidogo kidogo kidogo
Ukisikia tu a shift in dynamics unaamka tu tena
Unachangamka.
unapoteanga,
unarudi.
Yeah.
unazima kabisa, una go off, alafu unashtuliwa na
Mi
Oh yeah.
kitu.
hiyo part sijaifika.
Unashtuka tu.
Ama unashtuka ukifungua macho unaona watu wamesimama kwa
Kila mtu anakuangalia.
Ama unasikia wasee wanasimama kuomba washamaliza.
Ama msee unajuanga ile yenye unasinzianga kama umesimama mnaomba watu wameketi, msee unabaki hapo umesimama. But nakumbuka tukiwa chuo msee, hizo ulikuwa na doze hizo service msee unaamshwa.
Yeah.
Sasa eti ukipatikana umelala unaweza kula pano msee juu ya kulala church.
Yeah, that is true, yeah.
No.
Yaani okay, umeniamsha.
Ilikuwanga hivyo.
Yes, nimekaa hivi nimeangalia service but kichwa yangu iko hapa msee, mimi nimesinzia.
Yeah.
Umenisaidia aje?
Uzuri kwa hiyo shule ungesema ulikuwa unaomba. Kama macho yako si ndio?
Ndani ya service unaomba for 2 hours.
Sasa si you are in, uko kwa hiyo moment na Mungu.
So actually watu walikuwa wanatafuta tu kona zile base zimejificha, msee anaenda purposely kulala mass.
Kwa piu tu amelala tu hivi.
Oh yeah.
So kulala kwa mass ni ngori though. Part ya kupreach ndio yukwanga the most possible. Hii ingine mtashinda mmesimama mmepiga magoti. Hiyo kulala hiyo nayo lazima ni ka activity kidogo. But ina depend though.
Oh yeah, but they msee mnaonanga vile nawaga tricky kama umeenda church mpya, church hujazoea. Kwanza kuna zile church unaendanga unapata msee wanashindanga wakisimama simama every few minutes wanasimama.
Yeah.
Wewe mzee unaendanga unaketi service ikiisha mnasimama mnaimba mnaenda.
Mnamalizia tu hapo tu.
Msee mara ya kwanza kwanza kwenda SDA acha nipate kuna time watu hupiga magoti kuomba.
Oh yeah.
Mtu is a SDA veteran.
Nilishangaa.
But the
Mimi nadhani tunaenda kuketi naona watu wameenda kupiga magoti niko ala.
SDA there is a session tunakuwa nayo SDA in between tumetoka hizo lesson discussion na before the
Is there.
Mafunzo.
Before service.
preaching ianze sasa, main preaching.
Hiyo wakati watu kunywa chai 10 am.
There is like wase kunyonga chai?
Mtaani watu hupiga chai hiyo si ni ile 10 am.
Hiyo 10, between 10 hadi kitu kuna hiyo time hapo sijui eti juu wako na ma announcements, sijui wako
Yeah. After umetoka zile magroup.
Yeah.
na vitu fulani, sijui eti kwaya inaimba sijui mara tatu, sijui enyewe those
Yeah.
Damn.
things mi hapo kidogo yani they waste.
SDA yenyewe ni a whole thing.
Kuna time fulani inakuwa inalaga hapo katikati, ainanga kitu specific wanafanya, But ni kuimba tu back to back, sijui na kumake announcements and stuff.
But
Alafu ukienda huko nyuma unadhani hao sasa unajitayarisha.
Alafu
Uko kwa vestry.
Mimi sinaendaga.
Kwa
kitu
Naendaga na
vestry.
inanibo
budangu. Kwa story tu wanangoja
Wako story pia.
Wanakunywa chai.
waambiwe waingia wewe.
Nile wanangoja ijae,
Wanakunywa chai tu. Ako
bana,
wanangoja ijae.
story.
Kwani ngoja sasa niko na swali. You SDA huanza saa ngapi?
Like 8:30.
from 8 to 6 p.m.
8:30 ni zile, kuna zile teachings 8:30,
Na so mnaenda mafunzo kwanza.
Yeah.
alafu 9 mnaenda into groups, alafu mna take break, mnaingia main
Into groups now ndizo discussion, lesson discussion, class discussion.
Mna break bado?
service, ikiisha mnakula lunch, lunch ikiisha mnarudi Bible study sasa mpaka 5 p.m.
Ehe. Wow. Hey, I'm so sorry guys.
Kwanza church SD inaanzanga Friday 6 p.m.
But do you know, oh yes, unajua Sabato
PM.
jioni, Friday 6 p.m.
inaanza 6 p.m.
Hadi saa ngapi?
till Saturday 6 p.m.
So mtaani after 6 p.m.
So 24 hours.
Friday awapikangi.
Yeah, we're not supposed to cook.
Mambo ni kanisa.
Yeah.
Yeah.
Breakfast, lunch, dinner.
Bro, ni kweli because hata mimi nimeingia ngori na ile kuschedule shifts ama ile lazima uchape mboka
Oh, for real, yeah.
Oh.
Friday na Sato. Well, mi sina ngori mob nayo, lakini sa madhaki sikiange story.
Apendangi hiyo stuff.
Sasa mi hata mi itabidi na kwa nimepimia kipla.
Oh, yeah. But mse, I think hii culture ya especially kukaa hiyo church for long na nini is a very African thing, because anywhere else in the world kwenye injili yenyewe ilitoka, buda hawapigangi hizi service za the whole day.
The one day, yeah.
I think sisi tulipatiwa hii injili tukaamua sisi ndo ilitengenezewa.
Bana, I think for sisi unacheki venye nasemanga kwa Bible, on the seventh day he rested.
He rested, yeah.
So for us taking like that whole day
Ni kumsifu.
Literally alipumzika.
ni kumsifu na kupumzika hivo.
Okay.
You don't supposed to, so that's why you, na the only place unaweza pumzika usifanye dhambi ni kanisani. So you better spend the whole day kwa kanisa.
Okay, makes sense.
So huwezi lala tu the whole day.
Na ni kanisani. But either pia hiyo kitu nilikuwa nasema sasa, hiyo ya hiyo time wanategemea, unapata announcements wanapiga, bado uko na hiyo bulletin msee, ni same same vitu zenye ziko nazo kwa pepa. Mbona utusomee kitu already mmetupa, already mmetupatia
Tu mnaweza soma, yeah.
No, but unajua kitambo hao wazee wa kitambo wako wanashinda wakisoma hizo
those? But
Yeah, I feel like it's
stuff. So
sahi I don't expect hadi sahi tukuwe na such practices, 'cause kata hiyo time bana, kata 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 kata.
Yeah. I feel like in Kenya I think ina make sense. Huku venye mu America na time yake huwezi cheza nayo.
Oh yeah.
Huku vitu zikuwa scheduled to a certain
Kenya watu na time, kama kuna kitu Kenya watu waonanga ni haraka.
yeah, time.
Msee mnaweza agree mtameet 10 a.m.
Chukua tu.
Ah, we.
10 a.m. unampigia na kwambia, ah, ndo huyu mimi nashuka, niko hapa roundabout, niko hapa roundabout naingia
Kwa matatu.
By the way, Nairobi nayo kumeet na msee
koja saa hii.
Msee bado kwa bafu.
ni kama vile
mnapimana tu,
Yeah,
nawaambianga nitakuwa
Manze.
Kenya ni kupimana, yeah.
mnapimana, ni kupimana.
But sipendi hiyo tabia.
wase
Nishatoka, naye anakuambia nishatoka.
No, hata mi sipendi.
Like msee
Sipendi. Sipendi hiyo tabia.
usinidanganye umetoka na hujatoka.
Alafu nasikia nimefika, nipe dakika 5.
mimi ni come street.
I'm glad.
30 minutes.
But unajua hiyo una waste time ya mtu.
We kesi yako baadaye. Yeah. Mark kesi yako baadaye.
Actually that means you don't value that person's time. Mkiagree ni hii time, msee ni hii time.
Hata I'm glad tunaishi in a day of FaceTime.
Hata mimi naniudhingi.
Juu mimi nitaku FaceTime nikwambie nionyeshe uko wapi.
Sasa buda unapata kumbe wewe ndio unaenda kufaidika kutoka hiyo meetup maybe.
Yeah.
So you have to be patient msee kidogo.
Yeah.
Manze.
Mi naye yenyewe ka mi ndio na kungoja nikupatie nikusaidia ama usaidizi yangu,
Ama unapata msee
Utapata
alafu
manze.
umetoka.
you keep me waiting hapo,
Yeah.
Buda, ama unapata hapo mnadanganyana.
utanitafuta.
Hey, uko hapo sana, mimi nikufika nafika. Msee unafika, akifika anakupigia.
Haunioni?
Ah, yeah, ndo mimi nilitoka hapo hivyo kidogo na pikipiki narudi hivyo. Mtu ndo ako Westlands.
Niulize pia mnaweza harakisha plug.
Plug. Kwanza wameniudhingi sana wengi.
Plug nayo mazee inabidi umekuwa patient.
Msee the other day
Mi siwezi.
Hawezi muharakisha?
uski
Wachukua time yako msee.
Ah,
msee, uski the other day nimeenda kwa plug, nilimwambia ndakuwa hapo in 20 minutes. Nimefika hapo, jamaa nimemtext, a reply, nimempigia achukui simu. Bure nimekaa hapo 30 minutes. Ndio jamaa eventually nikampigia tena akapika akasema, ah, msee alikuwa anangoja unicall, niko buda.
alikuwa wapi? I've been calling you.
Anasema alienda kuweka mtoi kudoze, kumbe alienda kuweka mtoi kulala na yeye akalala.
Pia kalala.
Manze nilingoja
Yeah.
Au kazi ilikuwa zimeshika wao wote hadi mtoi.
hapo for 30 minutes. Nilingoja hapo 30 minutes. Shida ni ile nilikuwa na haja, so lazima ningengoja.
Yeah, okay, that makes sense. Yeah, kuna watu unaweza ngoja.
Hiyo nakufeel hiyo.
Manze.
Kuna watu wanaweza ngoja. Pia mi kitu ka imenifanyikia, but mi saa ni mi nilikuwa naenda out. Nilikuwa ile wiki nilienda Dallas. Kaenda baby shower, tukamaliza, tukaenda kwa hoteli, tukachill chill, nikaona Sharon ameingia kitanda kudoze, nikasema, "Ah, we lala, wacha basi ni chill chill tu hapa kidogo. Ni rest tu dakika 2 before niende club." Msee nilikuwa naamka 1:30. Uzuri club Dallas hazifungangwi tu.
Oh.
Nikaingia bafu, nikaoga, nikafika, nikakuta huko ndio watu wana nini ile kitu ya meza. Nikaingia nikapiga sherehe tu.
Oh, nice.
Sika huku nikiamka 1:30 ningerudi tu kwa kitanda.
Hiyo Dallas nakumbuka nishailala kutake kanap, nikiamka napata wasei bado wako, kumbe washarudi kutoka concert ya Burna Boy.
Yaani ile hapana boy.
Ah.
Manze.
Wacha hiyo story tu tuiachie tu hapo.
Ah, we
Hiyo story tuiachie tu hapo.
We
Hey, story ni bamba.
usingizi.
vitu eti
Hiyo story
Hey, tatu.
usingizi ama ni nini
usingizi.
Usingizi, usingizi ni kitu mbaya.
Usingizi.
Hii ndio ilikuwa kwa bafu.
Tukio we.
Mzee, usingizi ni kitu
Ari nini?
Kijana wenyewe
mbaya.
Hey, usingizi muhimu.
usingizi.
We
Wacha tuseme tuliwatch Burna Boy on his behalf.
manze,
Hizo ni zile enzi Burna Boy, niko na nikaluze
uko na
Uko na
video footage.
video.
video.
Hey, niko na video footage.
Hii imenikumbusha zile video za serikali saidia, serikali saidia.
Mimi na Burna Boy tuko hapa tu.
Bana saidia.
Siku hizi kuona Burna Boy hapa umelipa $1000.
Oe.
Wallahi, tulikuwa tulipa ni 20 USD, 40.
Then ilikuwa cheap.
25 ilikuwa 20, tulikuwa nilipa less.
Ilikuwa cheap.
Juu hata Kenya nilimwona na 4K na nilikuwa VVIP. Msee, siku hizi kuona bana enyewe that it shows you.
Hiyo ilikuwa before toke kwa block.
Yeah, siku hizi ameomoka.
Saa hii huyu msee
Hawezi kusa, hawezi ako mbali anavaa machain za mamilioni.
huwezi nini.
Hata sisi subscribe for hii.
By the way, ndo
By the way, tulikuwa tunaongelea story ya ndio tutakuja kupiga live show kwanza Kenya mtaani msee.
Come
in the area
Ngoja watu endeleeni kupiga subscription pale hivo.
tupate
tutawapea mastori.
Ndo tuone kama tutawaletea live show na tuwaletee ma foreign of course.
za Colorado, za wapi kwingine huku za zimeshika za LA,
Tumeanza hiyo maneno.
Sambos.
By the way, kuna stuff fulani iliwatumia hapo hivyo video fulani juzi mtandaoni hapo IG.
masambo za LA na Colorado.
Ule jamaa mwenye alikuwa ameshikwa, the lady alikuwa amepata bwana yake wakiwa amechill na ninja mwingine hapo hivyo.
Oh, na ule chali.
Best wake wa Xbox.
Ule alikuwa anasema, you out here fucking my man.
Beshtaga Xbox. So this guy akaenda, I think huyu mama ako pregnant, si ndio? She was pregnant.
Yako wako na watu watatu
Yeah. Kwa yeah.
Watatu.
na ako na ball.
Ako na ball. So the lady ya chali yake I think alienda missing for a minute. Anampigia masimu achukue the whole day.
The whole day.
So akamtrack down, akaenda akapata kwa nyumba fulani. Kuingia huku ndani anapata jamaa ako ndani na buda mwingine mbigi bana.
Amevaa oversized t-shirt.
Kitambi.
Versus na kondeze chini chini ka jamaa.
Kitambi.
So the guy anamuuliza unafanya nini hapa? Eti nacheza Xbox na huyu jamaa. Hey, the whole day na uchukui simu aje?
Ako ni best wangu wa Xbox.
Xbox na
Bude sikujua mabeste wa PlayStation na video games nowadays wao meet up.
but that guy alikuwa anakaa tu suspicious. Alikuwa anakaa tu like nimeshikwa leo. Hapa hii story naye.
No, mi ilinibamba venye alikuwa anaingia gari.
Alafu unajua kitu ni I know.
And let's just go, let's just
Let's just go, let's just go, man.
Mahali nilijua huyu jamaa ako guilty ni vile aliingia kwa gari akajitoa akaenda.
Aliingia kwa mzee.
Because msee, kama hukuwa hapo, kama hukuwa hapo, kama huko unafanya kitu una ekeleo umefanya,
nini
Why are you rushing?
mbona unatoroka kwenda wapi?
Yeah, unakimbia kwenda wapi?
That is crazy, fam.
Lakini huyu jamaa hata yeye atakaa ni kutaka, hata kama alikuwa anafinya huo mzae the whole day ameshinda kwake.
Alikuwa anafinya maendo, alikuwa anafinywa.
Zi, huo mzae alikuwa kwake ndo alikuwa amevaa hiyo night dress.
Robe. Oh.
Oh yeah.
Hadi unaita night dress.
Aya, sasa
That's crazy.
Oversized
Hey, msee ni
Si ndio? Si
T. Nice
baba.
ni
dress, yeah.
Night dress.
so ile vida niliyotumia hapo hivyo, the truth is huyu dem amecome like this is what happened. Huyu dem amecome through tena vida ingine akisema after hiyo vida, so that thing went viral FB and stuff.
Sivyo ndo alikuwa anataka.
Yeah, but she has been, amekuwa fired kutoka job.
Oh, Momanzi.
Huyu manzi, yeah. Kampuni inasema whatever that, like wasi walikuwa na text cause walimsearch huu ni mama mgani and stuff, so wakaanza kutumia kampuni matext wakisema like huyu dem akufanya feature to expose uchali ama something.
Kwa nini? Wait, what?
Ama wengine wanashuka wanasema it probably ni best yake wa Xbox junior and stuff and stuff.
Yeah.
So kampuni kupenda hiyo like the attention walikuwa na
Yo, attention.
Juu itapata publicity
Yeah.
hiyo publicity unnecessary and stuff, so wameshampeleka nyumbani.
unnecessary. Yeah.
That's crazy.
Msee mnaonanga vile makampuni ziko quick ku react ikikuja ni
Oh, yeah.
So the same same still na ile story yangu nilikuwa bicha ile ya ile
kufuta watu kazi.
Ile
Ile ya yule
airline.
no, ile yako ni different,
twerking
Yeah.
kijana.
But now this one I feel like
attendant.
This one, me I feel for the lady.
inayo for the lady, yeah?
Me I feel for the lady. Ile
Because
But msee, I don't know why hii generation na generation yenu imekuja that everything you're going through in your life you have to bring it to social media.
ingine nayo
sema aje generation yako na generation yetu.
yetu.
Si eti hii generation ya yenu we na nani?
Yenu. Ye na Mark.
Nimesema hii generation yetu na hii yenu,
Yeah, okay.
The
kila kitu,
Sema
dividing factor ni
yani
yako.
hii ukuta.
kila kitu imekuwa ni kupeleka kwa mtandao.
Yeah.
Ni kama sijui mtandao inasaidia kutoa hasira that huu ni bwanako, umesema mko na watoto watatu na uko na ball. Wewe The first thing you think of ni hata ni mwanike kwa mtandao, hata watu waone vitu wanafanya.
Yeah.
Okay, after that alafu imesolve nini?
Of course ile time I think ni through emotions, msee afikiriangi like the long term
Yeah.
Repercussions.
Yeah.
repercussions za hii nini, because my emotions nazo msee zikirun hiyo time, msee hata umuadvice aje.
Yeah.
But how do you feel about watu kupeleka kila kitu tu social media?
She
Mtu shida zake zote anataka kuanika hapo.
Unajua kuna
Weangusha.
Like, are you looking for sympathy ama unatafuta?
wale wanatafuta usaidizi wengine.
I feel sometimes people wanna get just a relief, just a temporary relief, but later on I feel nakuanga tena ni regrets.
Yeah.
So I don't know. So mi kila mtu individually way I feel.
Well, mnaweza leta hizo emotions in, it's very much fine, but I'm not gonna lie, it's gonna give you a temporary satisfaction.
Yeah.
So at the end of the day, you have to deal with it
Kama kahai.
Kumbuka uni
or put some efforts into
Ama ni wanataka huo mtu afeel aumie pia, juu
still.
Hata hiyo itakuwa temporary satisfaction.
umeumia pia yeye aumie.
Because the lady angejua hata hii stuff ingego hivyo imgeukie hata say ame lose job.
Angeipost.
Oh yeah.
And also the guy remains to be the dad ya watoto wake.
Yeah.
So
Msee, imagine hiyo picha. So watu wako wakigrow wanaona hii vida,
Na msisahau na mtu wa night dress.
wanashangaa ni madha yetu chizi ama buda yetu pia ni shoga. Like, what kind of reaction ni
Lakini ule buda ni shoga eh.
Na watasema tu buda ndio shoga.
Ule buda ni shoga eh.
Mama yake hakuna kitu amefanya.
Hey, lakini ulicheki venye ule buda mwingine alifukuza huyu mama?
guilty.
"Well, get out my property.
Yeah.
Get out my
Kwanza
Alafu kwanza alitoka tu na hiyo night dress, hata
property."
akifix hiyo night dress yake.
hakuvaa.
Alikuwa ana fix night dress mzee.
Buda. Lakini hiyo size na huu jamaa ni jamaa mbigi na kajamaa slender
Anakaa mama buda,
Wanasemanga big
bana.
baluni utobolewa na sindano.
big big things attract. There we go. Big things attract small things.
Yo. Yo, hey.
Lakini wacha kwambie that's
You attract what you
Uliza
one.
want to
Mark
Chacha
get you own.
amepasua baluni ngapi?
kwambie, by the way, wacha kwambie that one hiyo nao ni mbaya.
Hey, yo.
Si ati una cheat, si kucheat, cheki.
King Marko.
Dem wako si kupata kucheat peke yake, si kucheat na dem, kucheat na mwanaume
Na chali.
Buda,
mwingine.
Yeah, inauma.
How does that?
unapatikana aje ukicheat na mwanaume? We ni mwanaume.
That's crazy. Yeah, hiyo naye inaweza uma.
Like msee, afadhali upate dem yako akicheat na dem,
Yeah.
Yeah, but that one is okay.
Yeah.
lakini ati unapata ukicheat na mwanaume, we
That is different. Hiyo naye najua inaweza uma.
Hey.
hiyo hata dem mwenyewe atashangaa.
Wacha hata hivyo alafu
Kama ni tako ulikuwa unataka, si niko nayo. Like, ama ni ndevu ulikuwa unataka kuona.
ama kuna mademu wengine huku nje wako nayo pia.
Hey, huwezi jua, utajua
Like,
Inaweza kuwa alikuwa anataka kupanuliwa nyuma.
aje.
Inaweza kuwa nyumbani alikuwa anaambia dem.
oh, alikuwa anataka kujaribu nyuma, dem anakataa.
Sasa dem akakataa.
Si uende ujaribu.
Akaendea Xbox.
Akaenda straight to the source.
Akaendea Xbox.
No, but mbona usijaribu ya dem mwingine basi kama ni nyuma unataka?
Atakaenda Xbox.
Kama ni nyuma unataka, siangeendea ya dem mwingine.
Yo.
Alikuwa ajaribu
By the way, watu wa Xbox nimeanza kuwashuku.
That by the way, nyinyi.
afadhali PlayStation.
Lakini tena sahii nani anyway, Xbox bado wasiucheza,
Yeah, watu hucheza Xbox. Xbox One.
Wewe juu unachezanga PS usiassume watu
but still.
Yeah, don't assume people don't play out here.
wacheze Xbox. We hata mtandao inakuonyesha.
Haya basi, huyu jamaa naye
Haya basi didi. Wacha tu, wacha story zake ziishie tu hapo.
stori zake tu,
Tu wa
No,
that was crazy.
Xbox.
but me I'm curious mali u jamaa,
He needs to be true to himself. Oh.
mi niko curious mali u jamaa walitoka kucheza Xbox, probably walikuwa wanafanya zile vitu wanavanga headphones, wanaongea
I'm sure walikuwa na flat. Yeah.
Oh yeah,
ujinga.
Yeah, ilianza hivyo, I'm sure.
those ndiye akamwambia I feel unaweza tokee mtaani.
Like fuck around and find out.
Jamaa akamuuliza, "Did you just
Pull up.
Akamwambia kwanza
moan?" Akamuuliza, "You like that?"
Yeah.
Like msee, hiyo kitu ili
Hell nah.
wewe, achana hiyo story basi.
no, najaribu kufikiria vile hiyo kitu ili build up to the point
Hata
I don't
that hata huu msee
usifikirie.
think there's anything to do with Xbox.
alafu
Obviously no, ilikuwa kwa game though.
Yeah, definitely. Sasa walipatana online. I think ni dating site.
Walipatana kwa game, walipatana online.
I think walipatana kwa game.
Hakuna
Walipatana kwa game.
No.
game hapo.
No, hizi vitu watu
Hiyo ilikuwa cover up
Walipatana kwa game hiyo
huvanga.
story.
online.
Watu wasidhani.
You don't think so?
I don't think so. I think that was just a story.
Walipatana aje?
Sasa aliingia dating site, maybe akaona chali mwingine.
Bro, hata mi ukiona boys wako, most of the times we're hanging out, we're doing something that we do common.
Yeah.
And personally, yes, I play a lot of games. So yes, I can literally go to my homies to play FIFA.
Yeah.
So that is something true. So kama hiyo ni kitu mtu anajua, kama bibi yako anajua, maybe unaweza kuwa unacheza game. Of course utaitumia.
Yeah, na game by the
Yeah.
So and I think
way watu hukaa.
Watu hupatana kwa games though.
Watu hukaa. I think maybe huyu jamaa actually anaweza kuwa alikuwa ameenda kucheza Xbox, ni vile hii reaction, hii drama ya huyu mother, huyu jamaa alisema mi hata njitoe hapa hivi sitaki hii nini.
Yeah.
He could be innocent.
Yeah, it could be. Yeah, could be. Hatujui.
Haya, pia niko na story ingine hapa.
Tutajionea.
lakini usisi alikuwa na
Xbox. Si inaweza kuwa
Hey, but
night gown.
Ile tisho bagi bagi ile.
mzee, nikuulize, what would be your reaction upate Mori yako akona dating app, tuseme kaa Tinder ama whatever, alafu upate ameweka nini yake, ye ni mwanaume
no, ilikuwa night dress wallahi. Grinder.
Interested in male.
interested in men.
Uh-uh.
Ujai muona?
Na amekuambia?
We umeona ni ile like
Azi, mbona bahati mbaya tu.
Oh.
msee, ni ile like msee ameacha simu hapo ni Tinder kwanza, uko like, "Hey, mbona huu msee anapata suggestions za wanaume?"
Umefungua hivi shwa umeiona. Ehe.
Unataka unapata msee ako interested in men, but huu jamaa we ujai muona na mwanaume,
Both.
Yeah.
ajai kuambia yeye hivi ndo ye umove. Utaichukulia aje? Utashuku ama utasema tu, "Ah, huyu jamaa sidhani, labda ni glitch tu kwa app"?
Mimi nitashuku.
Of course nitajijulia tu, nitajua, but mi bora kama hujanionyesha ile hizo move zako chafu chafu, sawa tu utabaki kuwa best yangu, lakini sitakuwa nakusalimia na mkono tu.
Hii glitch gani? Mimi nitashuku. Lakini bado nitacheza chini hadi nijione. Yeah.
Mi kwanza
Tutakuwa namsalimia aje?
buda, mkono inafanya nini? Mkono imefanya nini?
Buda imeshikashika vitu zingine.
Oh.
Ah.
Mi kitu ya kwanza kwanza nakaza mshipi.
Unafunga na unavaa jeans.
Safety first. Msee, na navaa jeans.
Unavaa jeans,
Oh yeah.
Na I'll make sure hakuna siku nabaki na wewe somewhere sisi
hakuna cha sweat, hakuna cha sweatpants. Haiwezi kuwa sisi wawili.
Hapana.
Haiwezi kuwa sisi wawili.
eti tupige drinks msee na tuchill. Wapi mimi na wewe?
Ati
Na usijipate R&B ikicheza karibu na
Hey.
zi.
kama si Wakadinali, sitaki kusikia ukiweka kitu ingine wewe.
Unauliza Timo unakaa mbali.
But now, to be honest, things will change.
Ati kijana ni aje
Oh yeah.
Definitely. Mi siwezi
Yeah.
They will definitely change.
kuchukulia the same cause.
No, zita change for sure.
Oh yeah.
Of course.
But msee, unajua
Zita change one. Juu kama na macho yako.
hiyo kitu itakumake
Bana, ama long term anajaribu
Anakucheza karata
yeah.
eh?
hapo wewe.
Utakuwa uncomfortable kiplani because utakuwa
Anakubuild up.
Kidogo kidogo wewe utakuwa unacheza Xbox.
always aware.
Oh yeah.
Buda,
Mi hata nitakuavoid msee. Roho safi.
msee, nikaa hawa se ukiendanga urinal unapata nini ni tatu, msee umeshika ya hii kona, jamaa badala ya kuja ishike ile kona ingine anakuja hii ya katikati kando yako, nashanganga msee.
Anakuja hapo. No, tatu nayo ina make sense. Tano ama sita. Zile nyingi.
Azi msee, hata tatu, the rule is kama kuna one over, not unless kuna mtu mwingine hapo, huwezi ingia katikati.
One over. Unless kuna mtu mwingine. Yeah, then ina make sense.
We unataka nini?
Ile worst ni ziko sita lakini bado unakuja kando yangu.
Like alafu najua ujinga nakwanga huwezi angalia side mpatane macho ushangaa huyu jamaa.
Hapana.
So unakuanga tu hapo umefocus kwa hiyo tile hapo mbele yako.
Buda, hakunanga place wase wanakuwa unapata msee amesimama tu hivi like amekaa hii
Unajua hapo hata makojo inakataa kutoka.
Anajifanya
space yote amekaa. Utaki msee akuchungulia bana. Hey, your territory. I don't know inakuwa kwa urinal
Eti buda, na
Urino za Kenya ndio zi ni bamba.
crazy.
unaficha sehemu za siri.
kitu una protect ni shame.
Hey, unasema msee. Hey.
Isionekane watu usikie jamaa amepita akicheka.
Haujui yako na nini na yeye hajui kuna nini, hata
Hapana.
Sasa
kaa hivyo.
No.
shida msee inakwanga ziko zimejaa, umeingia kwa stall, alafu hii stall next imeingia msee mrefu.
Yeah.
Buda, unajua huwezi angalia juu kuona wewe jamaa anaangalia wapi.
Sasa hiyo ndio nini? Hiyo ndio nini ya uzuri hapa. At least kuna hizo dividers. Zile za Kenya ni inakuwa tu ifunguliwa hivi ipigwa ka L.
Urinal. Ah, hiyo naona.
Oh yeah.
Msee, yeo unaona kila kitu.
But no, sasa kitu watu walikuwa wanafanya, watu walikuwa wanakimbia kuokota kona.
Hapo hakunaga kuficha.
Ikifika ni time ya kama enda break kwenda
Yeah. Ya kunyo. Yeah.
Ah, Buda, I miss those times.
choo, watu wanakimbia kwa makona.
Tunafikanga nikaa ni mnashindana ku nini kupoint.
Mnashinda.
Oh, ile una nini?
Umepoint msee inaenda
Ai, msee.
Alafu inaacha
Inatoka na arc.
Inakaa juu inarudi chini.
Inaacha mark ya nini?
Nani anaacha nini kubwa huko? Unasikia we
Hapo unaweza chora hivi.
Na anaweza fikisha mbali.
mimi hivi.
Mzee anasema kwanza ngoja acha nirudi nyuma.
Una aim. Alafu iki shrink na wewe unaendelea tu kisonga songa tu mbele. Ah, msee.
Alafu hiyo uvundo.
Hiyo place ilikuwa inanuka.
No, please, ilikuwa inanuka ni choo za bar.
No, choo za baa ziinuka. Choo za baa I think kuna kauvundo.
Msee, kwanza I think juu ya zile mapombe watu hukunywanga huko na wakunywi maji. Juu hata mtaani kukiwa na event ushago, watu wakunywe hizo ma whatever, the next day msee uende kwa choo,
Yeah. Mko idha?
Yeah.
ziuko zikitupa.
Yeah. Kuna ile nini hiyo pombe yenye umesema ya ushago. Alafu waende watu hata wache tu watu waende tu wadenki. Kuna hiyo harufu kutoka nayo alafu napiga hiyo place. Ah, yeah, hapana. Inaweza ingia ianze kukuchoma huko. Unajua pale sinus yenye mtu usikia.
Manze
Ushaisikia like mtu unaingia,
Ah.
buda unaweza dhani ni watu wanatengeneza biogas.
unajua tunaongelea. Msee, unaisikianga tu hapa.
Unaisikia hapa pia. Hapa inaingia hii unaona machozi kiasi imeweza kuform macho.
Unaacha kupumua tu. Walai. Jile ile uvundo. Ah, wacha tu.
Manze.
Ah, la hizo choo nazo zinakuwa zimetufanya vibaya msee.
Yo. Hizo sasa ndo zile unaenda zile za ushago kwanza size za kina Nyeri hivi unajua kunanyesha mob, Kiru.
Yeah.
Sasa unapata hiyo time ya rainy season choo ina flood juu kiasi, juu
Oh, choo ina flood hadi juu.
Imepanda, unaona worms zinaanza kutoka.
maji inaingia. Worms zinatokelezea, alafu ukisend na reply.
By the way. Yeah.
Ah, zi.
Unasikia munju tu hapo hivyo.
Yeah.
Thank you.
Thank you. Alafu inarudi ndani.
Hizo ni worse basi hata kuliko za kuflash, because za kuflash unajua ni maji.
Yeah. Za kuflash at least ni maji.
Ile msee kuna kaworm kata make its way.
Ile ni mixture.
Bro, lakini choo ikiflood, by the way, if you don't build it deep enough alafu ianze kuflood vizuri, unajua hizo diseases zina spread to around that area.
Yeah.
Oh yeah.
And hey,
Ndio maana nini watu huzikwa 6 foot under ama choo zinafaa kuwa more than 6 feet juu kuna there's a distance hiyo parasite haiwezi survive kama imeenda. Ndio inakuwa the main thing.
sasa ushaisikia story kwa ya watu wenye wameingia kwa nguo kwa choo?
Kwa choo. Kuanguka zi.
Sijaisikia.
Kwani ushaisikia msee ameanguka kwa choo? Alitolewa aje?
Asa alikuwa ameshikilia, aliingia akatereza ndani.
Ile akanini akashikilia hivi.
Sasa ameshikilia hivi.
At that point msee.
Msee, kuna mtoi niliona ametolewa kwa well kwa
Sasa umeshikilia anakanyaga ukuta ba.
I know.
Ulidundanga choo msee?
Zi.
Ah ah. Kwani ushaidunda kwa choo?
Msee, kuna mtoi
You know, na alisemanga story alidundanga kwa choo.
ngoja niwapigie story msee.
Kwa choo ni ya? Ama ni umsi?
Ngoja niwapigie story.
Kuna
Yes.
Ni mtoi mwingine hapa nimeona kwa mtandao the other day. Huyu mtoi alianguka kwa well. Ilikuwa zile wana drill, so haikuwa deep, ilikuwa tu round hivi.
Ehe.
Mtoi alishuka mguu moja hivi, ingine juu. Msee, hii kitu ilikuwa deep, at least maybe 40 feet.
Hiyo ni deep msee.
Mtoi alivutwa kanatoka hivi, mguu moja iko juu na kamekuwa hapa for hours. Katoi kadogo.
Uzuri watoto wanakuwaga flexible.
Oh yeah. Msee, una imagine huyo mtoi vile alikaa hivi hapo kwa giza for that time.
Jua.
noma.
The human body needs to be studied bwana.
Manze. Basi dhani watu wengi wanakuanga ni claustrophobic.
Kuna wale kama umezoeshwa uoga utakuwa na hii uoga, lakini kuna wale
Yani vile unazoesha tu ni chewa.
Oh yeah.
kaa umesema ni na huko the insights of some other place. Ilikuwa wapi? Ilikuwa Kenya ama ilikuwa India?
Yeah. No. But ilikuwa ni mahali ushago.
Ushago ya watu ushago, na ingekuwa mtoto wa Karen, yeah, ingekuwa watoto wa Karen wangekuwa wamekapitia sana.
Washago wamezoea giza. Anyway, guys, tuonane next time.
Taonana next week.
Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell, follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
Ding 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 ding. Yep.
Peace out here. Taonana next week.